Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo hauna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema kwamba uhuru katika fedha na uchumi, na labda jinsi ambavyo tumelifuata ama tumelifanya somo hili sivyo labda ambavyo ulikuwa umetarajia. Ulitegemea nikwambie labda hatua 3 za kutoka kwenye umaskini, hatua 5 za kutoka. Haiendi namna hiyo. Unatakiwa upate uelewa ulio mpana ili unapofanya maamuzi basi ufanye maamuzi sahihi. Na leo tutaongeza kitu pale, alafu jiandae, tutafanya maombi kwa pamoja mimi na wewe, na uweze kumwaminia Mungu kwenda katika viwango vingine vya eneo hili la fedha na uchumi. Kumbuka tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242. Na penda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukinisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana hiyo unasababisha mamia kwa maelfu ya watu kufikiwa na Injili ya Kristo kila itwapo leo na hivyo kuleta mabadiliko katika maisha yako. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki. Mtu aliyefanikiwa katika maisha ni yule ambaye anaweza kubadilisha wengine kutokea ndani. Huyo ndiyo mtu aliyefanikiwa katika maisha. Mtu ambaye yuko hapa duniani alafu hawezi kubadilisha maisha ya mtu mwingine, huyo mtu hajaishi kama ambavyo Mungu alikuwa amekusudia. Hajafikia kilele cha ustawi na mafanikio kama ambavyo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo nakupa hongera sana wewe ambaye umeamua kushiriki katika kubadilisha maisha ya wengine. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu moja kwa moja. Tuende kwenye Wagalatia 5 ndo mstari ambao tumekuwa tukisimamia. Nitakusomea kwenye SUV kwanza, alafu kisha nitakusomea kwenye Biblia ya TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi, alafu tutaendelea. Anasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Biblia ya Neno yanasema Kristo alitupa uhuru akataka tubaki huru. Kristo alitupa uhuru akataka tubaki huru. Anasema basi, anasema hivyo simameni imara wala msikubali tena kulemewa na kongwa la utumwa. Biblia Habari Njema ya anasema Kristo alitupa uhuru akataka tubaki huru, basi simameni imara wala msikubali tena kuwa chini ya nira ya utumwa. Sasa TKU yeye anasema hivi. Anasema sasa tuko huru kwa sababu Kristo alituweka huru ili tuweze kuishi tukiufurahia uhuru huo. Kristo alituweka huru ili tuweze kuishi tukiufurahia uhuru huo. Anasema hivyo muwe imara katika uhuru huo, msimruhusu mtu yeyote awaingize utumwani tena. Kwa hiyo anasema Kristo alituweka huru ili tuweze kuishi tukifurahia uhuru huo. Na kwa maana sasa tusimame imara, tusikubali mtu yeyote asije akatuingiza tena ama akaturudisha tena katika utumwa. Sasa niseme kitu kimoja. Mtu nambari moja ambaye anaweza akakurudisha wewe katika utumwa na haswa katika eneo la fedha na uchumi ni wewe mwenyewe. Sio jirani yako, sio baba yako, sio mama yako, sio mchungaji wako, sio nani wako, ni wewe mwenyewe. Kumbuka Kristo ametuweka huru, na kwa maana hiyo anataka tubakie huru. Anataka tufurahie huo uhuru aliotuingiza. Sasa ametuweka huru katika maeneo mengi. Kumbuka tulivyoanza somo hili ni kuonyesha kuwa kuna uhuru wa dhambi kwa sababu ya kutokuamini, kuna uhuru Wa mauti, alafu kuna utumwa wa dhambi, sorry, kuna utumwa wa dhambi ambao inatokana na kutokuamini ambao Kristo alituweka huru. Kuna utumwa wa mauti ambao Kristo alituweka huru kutuletea uzima, na kuna utumwa wa torati, sheria ama juhudi binafsi ambao Kristo alituweka huru na kutuingiza katika imani. Sasa katika yote hayo pia kumbuka Kristo ametuweka huru kutoka katika laana na ametuweka huru kutoka katika umaskini. Na kwa sababu hiyo anasema simama imara, usikubali kunaswa tena chini ya kongwa la laana na kongwa la umaskini. Kwa lugha nyingine, ingekuwa haiwezekani wewe kunaswa tena chini ya utumwa, asingekuambia simama imara, asingesema Kristo anataka ubakie katika uhuru wako. Ukweli ni kwamba kuna uwezekano wa wewe mwenyewe ukajirudisha katika utumwa wa laana, wa wewe mwenyewe kujirudisha katika utumwa wa umaskini. Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi baada ya kuwekwa huru na Kristo wamerudi tena katika utumwa. Sasa kuna wengine wamerudi katika utumwa kwa sababu ya kiburi, kuna wengine wamerudi katika utumwa kwa sababu ya kutokujua, na kuna wengine wamerudi katika utumwa kwa sababu labda ya uchanga. Sasa haijalishi umerudi katika utumwa kwa namna gani, kitu kinachosemwa katika neno ni kwamba Kristo amekuweka huru, anataka ubakie huru, anataka uendelee kufurahia uhuru wako. Na kwa maana hiyo anasema usikubali tena mtu yeyote akakurudisha chini ya kongwa la utumwa, hiyo ikiwa ni pamoja na wewe mwenyewe. Kwa hiyo badala ya kushughulika na watu wengine, Bwana Yesu alisema nini? Usihangaike na nini? Na kibanzi katika jicho la mwenzio, boriti na kibanzi, unakumbuka? Anasema usihangaike na tatizo la mwingine, shughulika na tatizo lililoko kwenye jicho lako kwanza. Kwa hiyo badala ya si kuanza kushutumu kwamba nilifundishwa vibaya, kwamba nilitokea kwenye familia hii, nilitokea vile, hebu tujiangalie sisi wenyewe. Kwa hiyo anasema tulipozaliwa mara ya pili, wewe ulipozaliwa mara ya pili, ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alikuokoa akakuhamisha kutoka katika ufalme wa shetani, mamlaka ya giza, akakuingiza katika ufalme wa nuru, mamlaka ya mwana wa pendo lake. Na kwa maana wewe rafiki uko huru, na uhuru huo ni pamoja na uhuru katika eneo la laana, kwamba umewekwa huru kutoka katika laana na umewekwa huru kutoka katika umaskini. Kwa hiyo anasema simama katika uhuru huo. Okay, ngoja nirudi kwa engo nyingine. Hajasema wewe uko katika laana, kwa hiyo tafuta kuwa huru. Hajasema wewe uko katika umaskini, tafuta kuwa huru. Kama umedanganywa na ibilisi unafikiri hivyo, tayari umeshapigwa ngwara. Na kwa bahati mbaya kuna Wakristo mnanisikiliza sasa hivi, mnaamini mna laana. Kuna bahati mbaya Wakristo mnanisikiliza sasa hivi mnaamini mko nyewe ni maskini. Na huo ni uongo mkubwa sana. Ngoja nikuulize swali. Nani amekwambia wewe maskini? Na nani amekwambia wewe una laana? Kwa sababu Wagalatia 3:13-14 anasema Kristo amekukomboa kutoka katika laana ili wewe uwe baraka. Wakorinto wa pili 8:9 anasema Kristo alikuwa maskini, wewe uwe tajiri. Kwa hiyo kulingana na neno la Mungu, wewe ni mbarikiwa, wewe ni tajiri. Sasa huyo anayekuambia kwamba wewe una laana, unahitaji kufunguliwa ama kuvunja laana, na anayekuambia kwamba wewe ni maskini, unahitaji kutolewa kwenye umaskini ni nani? Kama sio Mungu amekwambia, kama sio neno lake limekwambia, nani huyo amekwambia? Maana yake aliyekuambia ni nani? Aliyekuambia ni Ibilisi. Tunakwenda sawa? Unasema Ibilisi kivipi? Ibilisi, kumbuka tuliona hekima ya dunia, hekima ya kibinadamu ni ushetani. Yakobo 3 ukisoma mstari wa 13 mpaka wa 15. Ndio maana nikasema kama ukusikiliza somo la maamuzi kiongozi wa imani, nenda kasikilize. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe unafanyia kazi maisha yako sasa hivi, unafanyia kazi taarifa za Ibilisi. Kwa kama Ibilisi akiweza kukushawishi kwamba wewe una laana, kwa hiyo nenda kavunje laana, ama akakushawishi wewe ni maskini, fanya harakati za kutoka katika umaskini, then kuna shida. Yeye anasema Kristo alituweka huru, simameni basi, bakini katika uhuru huo, furahieni uhuru huo, simameni imara, msikubali mtu akawaingiza katika utumwa tena. Kwa hiyo wewe sio mtumwa unayetafuta kuwa huru. Wewe ni uliye huru ambaye unakataa utumwa. Unaona tofauti? Wewe sio mwenye laana unayetafuta baraka. Wewe ni uliyebarikiwa unayekataa laana. Wewe sio maskini unayetafuta utajiri. Wewe ni tajiri unayekataa umaskini.
Sasa swali la msingi linakuja, natakiwa nichukue hatua gani sasa ili niweze kusimama katika huo uhuru, niweze kusimama na kufurahia maisha ya baraka na kufurahia maisha ya utajiri. Hilo ndio swali la msingi. Na kwa kufanya hivyo nitakuwa nimepinga laana, nimepinga umaskini. Tunaenda sawa rafiki? Ni muhimu sana ukarekebisha kufikiri kwako. Nimeshaona wapendwa wanakuja wanasema, mwalimu nadhani na laana, kwa hiyo hebu nivunje vunja laana. Mtu amezaliwa mara ya pili. Mwingine anakuja akamwambia, mimi na pepo la umaskini, hebu ondoa pepo la umaskini. Wewe Mkristo unawezaje ukathubutu kufungua kinywa chako ukasema kwamba wewe una pepo? Hilo wazo tu kukubali kwamba wewe una pepo, haijalishi kama ni la umaskini ama ni pepo la kukonyeza, it doesn't matter. Huruhusiwi kukubali kufikiri namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni hekalu takatifu la Mungu. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Ibilisi anakaaje humo ndani? Pepo anakaaje humo ndani? There is no way. Mwili wako ni mwili wa Kristo. Hebu niambie, pepo mchafu anaingiaje kwenye mwili wa Yesu Kristo? Unajua ndio maana naanza nikianza kipindi nasema ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Sasa baada ya utangulizi mfupi, najua kipindi chetu cha 7, haya ni maandalizi ya wiki yetu ya 3 tutakayoanza, ambayo tutaianza kesho. Kwa haya ni maandalizi. Sasa tena taratibu. Kwa kama neno linasema mimi nimewekwa huru kutoka katika laana na katika umaskini, na naambiwa nifurahie uhuru huo. Kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba naambiwa nifurahie hayo maisha ya baraka na nifurahie hayo maisha ya nini? Hayo maisha ya utajiri. Sasa kwa hiyo ina maana kuna connection hapa kati, kuna muunganiko hapa ama kuna uhusiano hapa kati ya baraka na utajiri. Tunafahamu Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana utajirisha. Sasa swali la kujiuliza ni hili: kwa nini Mungu amenibariki? Kwa nini Mungu amenibariki? Kwa lugha nyingine, kwa nini Mungu alimbariki Abrahamu? Tungeweza tukaiangalia pia hivyo. Sasa twende tupite safari kidogo, hopefully muda utaniruhusu. Tena Wagalatia 3. Najua ni mistari tunaijua, nairudia tena na tena ili vitu vikae. Wagalatia 3 mstari ule wa 7 mpaka wa 9. Anasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Kwa hiyo wewe kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, wewe ni wa imani. Wewe una imani, una imani ile ile ambayo Yesu Kristo anayo. Tafadhali tafuta kitabu nilichokiandika cha Imani Makini usome. Huna tatizo la imani, huna upungufu wa imani. Ulichopungukiwa wewe ni ujuzi wa namna ya kutumia imani ambayo tayari unayo. Na katika kitabu hichi cha Imani Makini nimeelezea kwa wepesi kabisa, kiasi kwamba hata mtoto wa darasa la 3 ana uwezo wa kusoma hichi kitabu na akaelewa na akatembea katika udhihirisho wa imani wa hali ya juu. Kwa hiyo fanya ya maamuzi. Kwa hiyo anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimuhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Katika wewe Abrahamu mataifa yote watabarikiwa. 9 anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na nani? Na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo nataka tufunge safari, twende tukaangalie wakati mara ya kwanza Mungu anamtamkia Abrahamu baraka, alikuwa amekusudia nini? Kwa sababu anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo nikijua Mungu alimtamkia nini Abrahamu kwa mara ya kwanza wakati anambariki, basi ina maana lengo hilo hilo na kusudi hilo hilo ndilo ambalo Mungu analo juu yangu. Kwa moja kwa moja tuende tena kwenye Mwanzo 12, tutaanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwa hapa tunaona ni kwa mara ya kwanza tunaanza kuelezwa ama tunaonyeshwa uhusiano wa Mungu na Abrahamu. Anasema hivi: Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Sasa angalia mstari wa pili. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa hiyo kumbe lengo la Mungu basi la kukuokoa wewe, la kukuita wewe, la kukufanya wewe uzaliwe mara ya pili, ni ili akufanye wewe uwe taifa kubwa, ni ili anasema ili alikuze jina lako, Kwa anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kwa hilo ndio lengo la Mungu juu yako, na kukubariki, hilo ndio lengo la Mungu juu yako, ambapo tunajua tayari tumeshabarikiwa kwa sababu ya kuungana na Kristo, na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa hiyo sababu ya yeye kumfanya Abrahamu awe taifa kubwa, awe kumbariki na kulikuza jina lake, ni ili Abrahamu awe baraka. Kwa sababu ya Mungu kumbariki Abrahamu ni ili Abrahamu awe baraka. Alafu anaendelea anasema mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na katika wewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Mungu amekubariki wewe ili kupitia wewe watu wote duniani wabarikiwe. Kwa hiyo umebarikiwa uwe baraka. Umebarikiwa ili kupitia wewe watu wote waweze kubarikiwa. Kwa nini? Kubarikiwa kupitia nani? Kupitia wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni baraka. Umeshika hilo? Umebarikiwa ili uwe baraka. Umebarikiwa ili uwe baraka. Umebarikiwa ili uwe baraka. Na kwa sababu hiyo ndio maana Bwana Yesu akasema katika Matendo ya Mitume, ambako Mtume Paulo anamnukuu Bwana Yesu. Tena tukaangalia tena Matendo ya Mitume 20 na mstari wa 35. Nitasoma kwenye SUV kwanza, alafu baadaye nitaenda kusoma kwenye Biblia ya TKU, kwa sababu shida ya Biblia zetu hizi neno umebarikiwa wanasema heri. Sijui kwa nini wanapenda kusema heri. Bora hata wangesema tu heri. Anyway, Natania anasema hivi, katika mambo yote, huyu ni Paulo anaongea, anasema nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Imewapasa kuwasaidia nani? Wanyonge. Na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa tuende ukasikie kwenye TKU anavyosema. TKU ametafsiri vizuri kabisa. TKU anasema hivi, daima niliwaonesha kwamba mnapaswa kufanya kazi nilivyofanya na kuwasaidia wadhaifu. Niliwafundisha kukumbuka maneno ya Bwana Yesu aliyoyasema, ni baraka kuu kutoa kuliko kupokea. Ni baraka kuu kutoa kuliko kupokea. Kwa nini Bwana Yesu alisema hivyo? Kwa nini Bwana Yesu alisema ni baraka kuu kutoa kuliko kupokea? Alisema hivyo kwa sababu kadhaa, lakini sababu mojawapo kubwa ni kwa sababu wewe umebarikiwa ili uwe baraka. Na kwa maana kama umebarikiwa ili uwe baraka, maana yake ni kwamba unapotoa, maana yake unakuwa umetenda na umeenenda sawasawa na ulivyoumbwa, ambapo nini? Wewe ni baraka. Kwa lugha nyingine unapotoa, maana yake ni kwamba unathibitisha kwamba kweli wewe umebarikiwa. Unadhihirisha. Kwa lugha nyingine, ninapotoa, maana yake ni kwamba nimechukua hatua ya imani ya kudhihirisha kwamba kweli mimi naamini kwamba nimebarikiwa. Tuko sawa? Sasa nataka kwanza ikae hiyo vizuri kwamba kila mara ninapotoa, okay, ngoja ni pause kidogo tukumbushane tena. Nilikufundisha na kuambia imani ni kuchukua hatua sawa sawa na kuamini kwako. Tunakwenda sawa rafiki? Kwa hiyo kama kweli unaamini umebarikiwa, basi utakuwa unajua umebarikiwa ili uwe baraka. Kwa hiyo namna pekee tunaweza ngoja sema hivi. Namna pekee tunaweza kuthibitisha na kudhihirisha kwamba kweli wewe umebarikiwa ni kwa wewe kuwa baraka. Na Bwana Yesu anatupa ufunguo hapa, anasema ni baraka kuu kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninapotoa ama ninapotembea katika ukarimu, nathibitisha kwamba kweli mimi nimebarikiwa. Kwa lugha nyingine, ninapochukua hatua ya kutoa, maana yake ni kwamba nakuwa nimetenda sawa sawa na kuamini kwangu. Na okay, je, nirudishe tena. Ukisoma na vitu vingi vya kuongea lakini unisamee tu. Ukisoma kwenye Waebrania 4 mlango ule mstari ule wa pili, anasema ni kweli wana wa Israeli walisikia habari njema kama na sisi tulivyosikia habari njema, lakini neno lile walilolisikia halikuwafaa kitu kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao hao waliolisikia. Kwa hiyo habari njema kwamba wewe umekombolewa kutoka katika laana na kwamba sasa wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Habari njema kwamba wewe umekombolewa kutoka katika umaskini na sasa wewe ni tajiri. Hiyo habari njema haiwezi kukusaidia kitu mpaka ichanganyikane na imani ndani mwako. Sasa tunachanganyaje hiyo habari njema na imani ndani ya mioyo yetu? Tunaichanganya hilo neno na habari njema ndani ya mioyo yetu kwa kuchukua hatua sawa sawa na kuamini kwetu. Kama kweli naamini kuwa mimi nimebarikiwa, Ili niwe baraka. Kwa hiyo nitachukua hatua na kuanza kubariki wengine. Na ndio maana Bwana Yesu anasema kwamba ni baraka kuu kutoa kuliko kupokea. Kwa sababu unapotoa unakuwa unathibitisha, unadhihirisha, umeachilia imani yako kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Na kwa sababu hiyo sasa kitendo cha kuachilia imani yako maana yake ni kwamba imani yako itatenda kazi ikishirikiana na nguvu ya Mungu ama ufalme wa Mungu kuleta udhihirisho wa maisha ya baraka katika maisha yako ya damu na nyama. Kwa sababu wewe umebarikiwa kwa baraka zote rohoni. Waefeso 1:3. Sasa hiyo baraka unasababishaje itoke rohoni na ije ilete matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama? Ni pale ambapo utachukua hatua ya kutoa, ya kuwa baraka. Na unakuwaje baraka? Bwana Yesu anasema ni baraka kuu kutoa kuliko kupokea. Sasa usisahau nilikufundisha kwamba uchumi wa Mungu, wa ufalme wa Mungu, tunaushiriki kwa kutoa. Tunatajirika katika ufalme wa Mungu kwa kutoa. Ufalme wa shetani ambao ndio unatawala ufalme wa ulimwengu huu, watu wanatajirika kwa kulimbikiza, kwa ubinafsi, kwa uchoyo. Kwa hiyo mfumo wa fedha na uchumi wa ulimwengu huu unaendeshwa kwa ubinafsi na uchoyo, ama ubinafsi na uchoyo, ama kulimbikiza. Lakini mfumo wa fedha na uchumi wa ufalme wa Mungu unaendeshwa kwa kutoa, unaendeshwa kwa ukarimu. Ndivyo inavyokwenda. Ukitaka kutajirika katika ufalme wa Mungu, kuwa mtoaji. Ukitaka kutajirika katika ufalme wa dunia hii, kuwa bahili, kuwa mchungu, kuwa mchoyo. That's the way it works. Onea wengine, dhulumu wengine, ndio mfumo wa dunia hii unaofanya kazi. Lakini mfumo wa Mungu unaendeshwa kwa upendo, ukarimu, kutoa. Na Bwana Yesu anasema kufanya hivyo unakuwa sasa umebarikiwa, ama ni baraka kuu zaidi. Okay. Kwa hiyo kumbuka hiyo baraka iko ndani mwako. Kwa lugha nyingine, ninapochukua hatua sawasawa na kuamini kwangu, imani inaingia kazini kuleta udhihirisho wa hilo ambalo naliamini. Na hii imani inatenda kazi ikishirikiana na ufalme wa Mungu ama nguvu ya Mungu. Na kwa maana kama basi nakuwa nimefanya hivyo, maana yake ni kwamba nakuwa nimetegemea nguvu ya Mungu. Na nikitegemea nguvu ya Mungu kufuatana na Yeremia 17:7, maana yake mimi niko naishi katika maisha ya baraka. Lakini kama nitaamua kutegemea nguvu zangu mwenyewe, nikafuata mfumo na staili ya uchumi wa dunia hii ambao uko chini ya ibilisi, maana yake ni kwamba nitakuwa bahili, nitakuwa ni mchoyo. Na kwa maana hiyo sitatafuta kutoa, nitatafuta kupokea. Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi waliookoka wanatafuta kupokea kuliko kutoa. Na nikifika hapa nizungumze na baadhi ya watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wengi mnatafuta kupokea kuliko kutoa, na hiyo ni laana. Nirudie tena. Watumishi wengi wa Mungu mnatafuta kupokea kuliko kutoa. Na nazungumzia kwenye eneo la fedha na uchumi, na hiyo ni laana. Wewe umeitwa kuwa baraka. Unategemea nini? Wewe mwenyewe hutaki kutoa, unataka kupokea, alafu unataka washirika wako wawe watoaji. Watakuwaje watoaji wakati wewe mwenyewe ni kiwavi jeshi, kazi yako ni kupokea tu na kutafuna? Sijui kama unanielewa. Lazima uwe mkarimu. Na ukarimu ndio siri ya ustawi na mafanikio katika ufalme wa Mungu. Sasa najua saa ingine wengine mnaweza mkanuna kidogo, mkakasirika kidogo, lakini tukisafisha kidonda lazima kiume. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo vumilia tu. Baadaye nitakupa dawa nzuri ya kutuliza maumivu. Lakini vumilia. Kwa hiyo na nikasema, na nimalizie tena wiki hii, nikasema sababu kwamba wewe unanisikiliza hautoi na hivyo haushiriki katika baraka kuu, sio kwa sababu hauna cha kutoa. Hautoi kwa sababu hautaki kutoa. Na hautaki kutoa kwa sababu ibilisi amekudanganya, na hivyo amekufanya wewe umekuwa baili, umekuwa mchungu, umekuwa mchoyo. Na kwa maana hiyo ni hasara kwa maisha yako, wala sio hasara kwa hao wengine. Kwa sababu wewe usipotoa, Mungu atanyanyua mtu mwingine atatoa. Na wale waliokusudiwa kufikiwa na Injili watafikiwa na Injili. Wewe utabakia kwenye kifungo cha umaskini na laana, kitu ambacho ulishawekwa huru lakini unajirudisha mwenyewe. Na hawa wengine wataendelea kupata neno, na huyu alikubali sauti ya Mungu atakuwa katika baraka kuu kama Bwana Yesu alivyosema. Na kama unasema sina cha kutoa, nenda kwenye Wakorintho wa pili 9:10. Anasema kwamba Mungu anampa mbegu anayepanda na anampa mkate uwe chakula yeye anayekula. Na anasema hiyo mbegu ukipewa ukaipanda ataizidisha. Na ndicho kitu ambacho tutaangalia kesho. Lakini leo hii nataka kabla ya hujalala, fanya maombi, mwambie Mungu naomba nipe mbegu. Umesema katika Wakorintho wa pili 9:10 kwamba unampa mbegu anayepanda.
Na mimi nataka kupata cha kutoa katika kazi ya ufalme wako. Kwa hiyo aminia, usiamini kitu cha ajabu. Kama hujawahi kutoa hata siku moja, unaweza kuanza kuaminia shilingi 5,000, shilingi 10,000, shilingi 20,000, shilingi 30,000, shilingi 50,000. Usije ukaaminia sijui milioni 30, milioni 40. Don't. Anza na kitu kidogo tu, alafu utaona kama Mungu sio mwaminifu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Yesu ni Kristo na Bwana.